Since she considered him faithful who had promised. Praise God. Even if Sarah had faith in God, even you, you must have faith in God too. She had faith in God so that she conceived a child when she was old. Even you can have faith in God so that you can get the job you want. Praise God. Even you can have faith in God so that you can do what God wants from you. Praise God. In Hebrews chapter 11, verse 17. Hebrews chapter 11, verse 17. It says, by faith, Abraham, when he was tested, offered up Isaac, and who had received the promises was in the act of offering up his only son. Praise God. God tested Abraham's faith. If you have faith, God can test your faith. You cannot have faith and God can test you. If Abraham had faith by moving from one place to another, and God tested his faith. Even if you have, you must have faith in God so that God can test you. Praise God. Being tested by God is something good. Have faith in God. Open in James chapter 2, verse 14 to 17. James chapter 2, verse 14 to 17. James chapter 2, verse 14 to 17. It says, what good is it, my brother, if someone say he has faith but does not have work? Can that faith save him? Praise God. You can have faith, but you're not working. You must work with faith. Praise God. Unafaa kufanya kazi ili uwe na imani zaidi ili Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. God is there. The thing which can help you is only having faith in God. Have faith in God so that you can succeed in life. Having faith in God does not mean you can have faith and sit while waiting God to do something for you. You must work together with the faith you have so that God can help you. Faith without action is dead. So you must work so that God can help you. You cannot stop working and you have faith in God. God cannot do that. God wants to see you working so that he can help you. If you want to search for a job, you must go and search for a job with the faith so that God can give you job very well. Praise God. If you want to succeed in school or in university, where? You must first work for that and have faith in God so that you can succeed. You cannot stay and say, I have faith in God, God can help me. You cannot be helped. You must work for that faith you want so God can help you. Praise God. James chapter 2, verse 26. James chapter 2, verse 26. For as the body apart from the spirit is dead, so also faith apart from working is dead. If the body apart from spirit is dead, and faith apart from working is dead, so that means you must work so that the faith you have not be dead. Should not be dead. Unafaa kufanya kazi ili imani iko ndani yako ifanye.
Itendeke pole. Praise God. How to have faith in God. How to have faith in God. Mungu ndiye mwenye anafaa kukupa ama imani. Imani inatoka kwa binadamu mwenyewe na unaitisha Mungu. Unafaa kufanya hiyo imani iwe ndani yako. Huwezi sema niko na imani, lakini we mwenyewe hujiamini kabisa, lakini unaambia mtu tu niko na imani. Inafaa kuwa ndani yako. Ikiwa ndani yako juu uonyeshe hiyo imani yako jiko ndani yako, unafaa kuonyesha kazi yenye unaifanya. Praise God. Imani iko ndani yako wewe mwenyewe. You must believe, trust, and have faith in God so that God can really help you. You know God is something great person, si ndio? Mungu ni mkuu, anaweza yote, anatenda yote, lakini bila imani hawezi kusaidia. Lazima uweke imani ndani ndio akusaidie. Lazima utrust in God, believe in God, do everything that God requires for you to do. Huwezi kaa chini unaambia ati Mungu nataka imani, lakini hauwezi. Imani ni kitu muhimu sana ndani yetu. Sisi wote tunafaa kuwa na imani. Hata shuleni, hata ukifanya nini, lazima uwe na imani. Huwezi kaa bila imani. Praise God. Put God first in everything by having faith in Him. Praise God. Open Hebrews chapter 11 verse 6. Hebrews chapter 11 verse 6. It says, "And without faith it is impossible to please him. For whoever would draw near to God must believe that he exists and that he will reward those who seek for him." Praise God. Without faith, it is impossible to please God. You must have faith in God so that you can please God. You must have faith in God so that you can do everything through Him. Praise God. Praise God once more. Having faith in God, everybody knows, is something important through God. Kuwa na imani ndani ya Mungu. Kaa na Mungu kila wakati. Yeye ndio anaweza yote. Kama Daudi alikuwa na imani, akagonga Goliathi na mawe tu moja. We ni nani? We ni nani usiwe na imani? Kama Yusufu alichukiwa na ndugu zake, lakini kwa imani yake akaika akakuwa mkuu. We ni nani? Maybe in the work, so many people hate you. But when you have faith in God, no one can hate you. Everything you need from God can take you higher from where you are until where you wanted. Praise God. You must be with God always. Be with God. And then you can have faith alone without working and then without praying. Pray to God so that you can have faith in God, so that you can work and God can help you. Praise God. Praise God once more. Have faith in God.
Now is time for you to have faith in God. It's time for you to search the faith which you lost to come in your heart. Praise God. Believe in God. Trust in God. And have faith in God. Those three things are the main important in your life. Praise God. If you want God to be around you, just put faith and trust in God. Unaweza fast, lakini hujiamini. Mbona? Hujaomba Mungu akusaidie ukuwe na imani, uelewe, ukuwe na kufast. You must have faith in God so that you can continue fasting and pray to God more so that he can help you in whatever you want. Kama uko na kazi, saa hii ni saa yako. Kuwa na imani, ujue unapata hiyo kazi saa hiyo. Praise God. Kama uko una succeed in your life, now it's time for you to succeed by having faith in God. You must work for faith so that God can help you. Faith without action is dead. Praise God. Praise God once more. Usha imagine hawa watoto wadogo wanakuanga na imani sana. Mshaijua hivyo? No. Watoto wadogo wanakuanga na imani sana. Unaweza waambia kitu na ana believe in you kwa sababu wewe ni mzazi wake. Mbona ako na imani na wewe? Mbona anakutrust wewe mzazi? Hata wewe unafaa kutrust God. If the child trusts you, what about God? Praise God. Having faith in God, something important in your life. Praise God once more. Now it's time for you to work for that faith. It's time for you to work for that faith. Believe in God right now. Start now. Praise God. Start believing in God. It's your chance now. Do what God wants you to do. God can test you in anything so that he can see if you have faith in him. You can't live without being tested by God. If you are a servant of God, you must be tested. If you are a Christian, you must be tested by God. You can't live like that. Praise God. Trust in God, believe in God, and have faith in God. Praise the God once more. The disciples of Jesus, they believe in God and trust in God. They die because of having faith in God. Even you, you must do what God needs you to do. Show people who really God you have in your life. Show God who really God He is in you. Even if you are working, every time you must say God is wonderful, God is great. Even when you're starting working, you must pray so God can help you to continue working. Maybe you can get that time you are being lifted when you pray. Mungu anaweza kuinua juu ukiomba na uwe na imani. Sisi unakuwa na imani, unasema niko na imani, unaamua tu kukaa. Unadhani Mungu atakusaidia? Unadhani Mungu atakusaidia? No. Ni wewe mwenyewe unafaa kuwa na imani, unaifanya hiyo, una work ili you have that faith in you so God can help you.
From right now, saa hii mnafaa kuwa na imani mbele za Mungu. Muwe na imani ili mpate chenye mnahitaji saa hii. Muwe na imani. Anza tu kuwa na imani saa hii. Praise God.
Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Hivyo basi nataka waombee wapokee imani hiyo. Unaweza simama. Nasikia imani yako iko chini. Ningetaka kutamkiwa neno, basi karibia hapa mbele tu. Mtumishi wa Mungu atakutamkia neno na ninajua Yesu atajitukuza. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeah. Unasikia imani yako haifiki mahali inastahili kufika. Karibia hapa mbele, najua kuna neema itaachiliwa kupita kwa huyo mtumishi wa Mungu, na ninajua Yesu atatenda na atajitukuza.
Inueni mkono. Baba, katika Yesu Kristo mwana wa Mungu, nikisema asante kwa yote na maisha yetu Jehova Jireh. Nasema asante kwa maana wewe ndio wastahili Bwana Roho Mtakatifu Baba. Naomba Baba wape imani mbele zao Jehova Jireh.
Amen.
Wanahitaji imani kutoka kwako Bwana Roho Mtakatifu.
Yes.
Wanahitaji nguvu kutoka kwako Bwana Roho Mtakatifu ili wafanye kazi yako Roho Mtakatifu Jehova Jireh.
Yes.
Shuka mahali hapa Bwana Roho Mtakatifu. Naomba Baba tuongoze na tulinde Bwana Roho Mtakatifu Baba. Wape nguvu na uwezo kufanya kazi yako Jehova Jireh. Wape imani Jehova Jireh. Wanaendelea na kazi Baba, wape imani ili wafanye kazi yako Jehova Jireh, ili wafanye kazi vizuri Bwana Roho Mtakatifu Baba.
Amen.
Katika masomo Baba, ile waongoze Jehova Jireh Bwana Roho Mtakatifu Baba. Wape nguvu na uwezo Jehova. Imani ndio muhimu ndani mwao Jehova Jireh, ili wakusifu Bwana Roho Mtakatifu.
Amen.
Hakuna Mungu mwingine kama Jehova Jireh Baba. Shuka mahali hapa Bwana Roho Mtakatifu. Shuka mahali hapa Bwana Roho Mtakatifu Jehova Jireh.
Ndio Bwana.
Jina lako lipewe sifa na litukuzwe kwa maana ndio wastahili Bwana Roho Mtakatifu Baba. Hakuna Mungu mwingine kama Bwana Roho Mtakatifu. Yani katika Yesu Kristo mwana Mungu naomba na kuamini.
Amen, amen, amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Basi hauko vile ulikuwa, tayari kuna jambo Yesu ametenda. Sema amen. Ningetaka mtu ambaye anaumwa na kichwa kwa sasa, kichwa inakuuma, inua mkono wako. Kichwa inakuuma kwa sasa, ama kuna mahali kuna kuuma, si lazima kichwa. Ehe. Haya, muombe huyo. Kuna shida gani? Haya.
Baba, katika Yesu Kristo mwana Mungu nikisema asante kwa tena maisha yetu Jehova Jireh. Naomba Baba mulinde na muongoze Bwana Roho Mtakatifu.
Amen.
Mpe nguvu na uwezo Bwana Roho Mtakatifu Baba. Naja mbele zako nikisema wewe ndio wastahili Bwana Roho Mtakatifu. Maroho za magonjwa yashindwe katika Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Amen.
Yashindwe katika Yesu Kristo Bwana Roho Mtakatifu Baba. Shuka ndani mwake Roho Mtakatifu Jehova Jireh. Moto wako Baba tunaomba ishuke mahali hapa Baba. Muongoze na mulinde Bwana Roho Mtakatifu. Mponye na muongoze Jehova Jireh, na katika Yesu Kristo mwana wa Mungu na kuamini.
Amen, amen. Hallelujah. Angalia kama umepona. Angalia kama umepona. Kama iko bado useme umepona. Hii sijui unakuanga wa mtu wa mic. Unakuanga amelala. Hivyo basi anasema amepona tayari, Mungu ametenda. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, nakushukuru, asante kwa ajili ya kila moja. Neema yako ikatawale kwa ajili ya kila mmoja wako. Kila maroho machafu yalikuwa yamejiinua, nimekataa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila maroho hujiinua kushusha imani ya watu wa Mungu, nimekataa kuanzia sasa katika jina la Yesu. Metabiria moto ukatawale, nguvu za Mungu zikapate kutawala, nikiangusha kila kazi yote ya giza katika jina la Yesu.
Asante Bwana, ukajitukuze kwa kila moja, kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. Unaweza kukaa, unaweza kukaa. Simama hapo. Unaweza kukaa. Hivyo basi, umesikia hiyo neno ni yako. Unaweza kukaa. Umesikia hiyo neno ni yako. Wekelea sadaka yako katika mikono yake, nawe utaona vile Yesu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya amenena kuhusu imani, ambao wako na imani lazima uamini kwa matendo. Sema kwa matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukishaokoka na uko na imani, kwa hakika utakuwa tested, utajaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Leta mic. Weka mikono hivi ndio wabarikiwe. Hivyo basi najua kwamba Yesu atatenda kwa ajili ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na imani ya ukweli. Maana bila imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Kama unaamini lazima pia ujitolee kwa kutenda, kwa kuamini, kwa matendo. Wewe amini tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo mikono imejaa moto. Kiekelea amini, kuna kupokea nguvu mpya, kuna kuinuliwa, kuna Yesu kufungua njia zako, kuna Yesu kutenda kwa ajili ya maisha yako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hivyo basi jitolee kwa Bwana na Mungu atatenda kwa imani. Imani, just believe. Kuamini tu. Uone vile Yesu atafungua njia zake kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuamini kuna kuinuliwa. Imani. Kama hauna imani huwezi ukampendeza Mungu. Bila imani huwezi ukampendeza Bwana. Kwa kuamini, tuweka tu kwa kuamini. Yesu afungue njia. Yesu atende katika maisha yako. Yesu afungue na ajitukuze kwa ajili ya maisha yako. Unaenda kukaa tena. Ako wapi? Alienda kukaa wa maiki. Wewe ndiye kalande. Ukaange hapo karibu, kuna kufunguliwa. Haya, weka hapo tu chini, weka hapo chini. Hiyo sadaka yako weka hapo tu chini. Yes. Ombea huyo afunguliwe.
Funguliwa. Baba, naomba muongoze na mulinde Bwana Roho Mtakatifu. Mpe nguvu
Anza kutoka sasa. Kila maroho achilia maisha yake.
na uwezo.
Kwa nini unakataa kitoa?
Muongoze Bwana Roho Mtakatifu.
Yeah?
Hata watoto kufungua hii familia.
Yeah?
Nitumia hata watoto kufunga hii familia.
Haja. Mungu anatumia watoto juu ya familia ifunguliwe. Lazima kwa jina la Yesu. Yeah? Tabiria fire.
Tulikuwa tunataka
Eh.
kwa hii madhabahu.
Hao na wakakataa.
Hii familia.
Haya, wacha uone moto vile itashuka. Sema fire.
Fire.
Sema fire itaenda, iambie itoke.
Toka. Toka. Maro zote toka. Ishindwe katika jina la Yesu.
Yeah, unachomeka.
Chomeka.
Hiyo mikono.
Haya.
Yeah? Unaogopa. Shika kichwa, kemea, usicheke na pepo. Kemea itoke, iambie itoke.
Toka. Shindwa. Toka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Toka. Fire. Fire in the mighty name of Jesus.
Toka sasa.
In Jesus' name, total deliverance. You are free now. Ako huru. Ya, mchekangi na pepo. Nakemea. Toke. Ya. Haya, chukua basi. Natamka kufunguliwa kwa dada, natamka ulinzi kwake. Amenenji kufika kutoa dhabihu yake kwa ajili ya ukombozi. Utaki? Utaki afike? Nani?
Hawa hii familia imeharibu vitu zetu,
Hawezi toka. Haiwezi toka. Iko hapa. Hiyo familia iko hapa.
imeharibu, imeharibu.
Yeah? Eh.
Hey, tumejaribu.
Nyi wachawi. Mlitoka wapi? Mko wapi?
Tuko nyumbani,
Na unajua huko kumewaka moto.
hakukariki, hiyo nyumba ikaliki.
Hakukaliki. Hiyo boma ni moto.
Huyu anatabiria moto kila nyumba, nikiingia kila nyumba nachomeka, nikiingia kila nyumba hiyo ya kwa boma hapa, ui, moto ya ule uko huko.
Eh. Moto. Ni moto. Yeah? Eh. Yeah?
Huyu anatabiria moto kwa nyumba
Eh. Hebu achilia maisha yake.
mahali tana.
Yeah.
Ai,
Yeah.
moto
Haya. You are wasting time. Get out now. Achilia maisha yake. Natamka kufunguliwa kwa dada in Jesus name. Total deliverance. Amen. Yeah.
samea
Hakuna kusamehewa. Chomeka ukiondoka. Chomeka ukiondoka. In the name of Jesus.
ilia
Umeachilia. Umewachilia kabisa. In Jesus name, total deliverance.
neema ya huyu imepita juu ya huyu huyu mtoto huyu mwenye amehubiri huyu,
Neema ya nani? Eh. Yeah. Huyo amehubiri kwa neema yake.
kwa neema yake sasa tumeona
Eh. Kwa neema ya Mungu kwake. Eh.
kwa huyu.
Haya, atashika kichwa na uende. Shika hii kichwa. Ameenda. In Jesus name, you are free. Haya. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Watajua tu. Watakuja kukemea mapepo sana kama roho ikienda. Sema amen. Hivyo basi, barikiwa sana. Tamka baraka kwa wote. Tamka baraka.
Baba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Omba kwa sauti.
Baba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, nasema asante kwa yote na maisha yetu Jehova Jireh. Nasema asante kwa maana ndio wastahili Bwana Roho Mtakatifu. Baba, naomba Baba uwabariki na wainue na waongoze Bwana Roho Mtakatifu. Navunja madhabahu zote inapokwenda mbele za Jehova Jireh. Madhabahu zote za uchawi na mashetani navunja katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Naomba Baba uwabariki na waongoze Jehova. Na ufunike na damu ya Yesu Kristo Bwana Roho Mtakatifu. Baba, wanaja mbele zako Jehova Jireh wakihitaji msaada kutoka kwako Bwana Roho Mtakatifu. Hakuna Mungu mwingine kama Jehova Jireh.
Amen.
Waongoze na wainue Jehova Jireh Bwana Roho Mtakatifu. Na katika Yesu Kristo mwana wa Mungu naomba na kuamini.
Amen. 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 Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aliniambia wakati atakapotumika kwa kuhubiri tu, kuna watu watapokea anga mpya. Kuna watu wako na anga mpya saa hii. Kuna watu maisha yao imebadilika. Kuna watu imani yao imeongezeka. Shangilia Yesu kwa makofi. Haleluya. We jitolee tu kwa ajili ya Bwana, jitolee na Yesu atafungua njia zako na atatenda makuu kwa ajili ya maisha yako. Imani bila matendo imekufa, na kama hauna imani haumpendezi Mungu. Haupendezi Mungu hata kidogo. Lakini ukiamini Yesu, hana uwezo wa kufungua njia zako, hana uwezo wa kutenda maajabu kwako, basi Yesu atatenda kwako, anga yako itafunguka na Yesu atatenda kwa maisha yako. Sema amen. Imani kwa matendo. Ibrahim akaambiwa, chukua Isaac, mpeleke ukamtoe kama sadaka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa imani akachukua mtoto wake ambaye alikuwa wa ahadi, akampeleka katika mlima akamtoe sadaka. Mungu akapendezwa na imani ya Ibrahim. Sema amen. Mungu akamletea kondoo kwa ajili ya kumtolea Mungu. Hivyo ndivyo Mungu hufanya kwa wengi.
Wengi Mungu anawajaribu kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati unapojitolea bila kuogopa, Yesu anatenda kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema hiyo itembee na wewe ya kuwa na imani. Kuanzia sasa, wale hawakuwa na kazi, amini kazi iko mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia sasa, wale walikuwa wagonjwa, umepona tayari. Wale walikuwa wanahangaika wafanye nini, waende wapi, tayari Yesu ametenda. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo basi Yesu ametumia huyo kwa ajili ya ukombozi wetu, ambaye mtumishi ambaye Mungu atamtumia sana miakani. Wengi sana wanangojea ya Mungu amuandae kwa ajili ya kazi yake. Sema amen. Na hata wale wengine Yesu anawaandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ajili ya kufikia wengi, na ninajua Yesu atatenda, maana ni kwa nguvu zake. Sema amen. Hivyo basi kufika pale, kufika hapo, niliwaambia yale mengine nitawaeleza tukiendelea baada ya mahubiri, na Mungu atatenda. Ningetaka tuone wageni wa siku ya leo, wageni. Ningetaka tuone wageni wa leo, maana Yesu ni mwaminifu, ana uwezo wa kutenda. Hakuna mahubiri ingine, ni hiyo. Usigojee ingine, tayari Yesu ametenda. Halo, kama huko unashikanisha ama sasa umehang tu mahali, lakini najua kila moja Yesu ametenda. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, wageni karibu kwa madhabahu. Nataka kuwabariki na Yesu atatenda kwa ajili yenu. Wageni wa siku ya leo kama wako, karibu kwa madhabahu. Karibu katika madhabahu na Yesu atatenda kwako. Karibu kwa madhabahu wageni wa siku ya leo. Simama hapa. Simama hapa mgeni. Simama hapo mgeni. Mgeni simama hapo na Yesu atatenda. Yesu atakubariki mgeni. Wageni wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Grace Kazi. Nimeokoka na nampenda Yesu.
Unaitwa? Unaitwa Grace Kazi.
Grace Kazi.
Kwenu ni wapi?
Yeah. Mi nimetoka side ya Transami.
Transami.
Yeah.
Okay. Okay.
Ndio ni mara ya kwanza kuja kushiriki hapa.
Amen. Yesu anakupenda. Ungetaka Mungu afanye nini katika maisha yako?
Mungu abariki familia yangu.
Akubariki familia yako. Mzee yako wapi?
Hayuko leo, nimekuja na mamangu leo.
Mzee yako wapi?
Hayuko leo.
Hayuko leo, umemwacha.
Yeah.
Umekuja na mama.
Nimekuja na
Kuna baraka nyingi sana kwa familia yenu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haujaifika mahali Yesu alikuwa amepanga kwa maisha yako ufike. Sijui kama unajua hiyo.
Tunaamini.
Unaamini hivyo ya kwamba ungestahili kuwa mbali.
Yeah.
Ya, ukiamini tu Yesu, milango itafunguka.
Amen.
Amen. Wapi gari?
Sina. Tunaamini tutapata.
Siko naiona ulimwengu wa rohoni. Anakwambiaje?
Ananikumbusha kuna moja imelala pahali. Ananikumbusha kuna moja imeharibika imelala pahali.
Imelala mahali gari yako ya mzee, ya mzee.
Yeah. Ya mzee.
Na mbona huoni hiyo? Amekukumbusha.
Yeah.
Sasa hata we ungekuwa na yako, mzee awe na yake.
Amen.
Nataka kuonyesha vile zile baraka ungekuwa umezipokea ziko bado. Shetani alikamata ukakosa kufika pale Mungu atende kwa maisha yako.
Amen.
Lakini ukiamini Mungu utaona vile Yesu atatenda kwa ajili ya maisha yako.
Amen. Amen.
Kuna kitu kilikamatwa. Biashara iko wapi?
Sina biashara for sasa.
Na mzee
Yeah, pia ako kazi tu.
ako kazi tu, akanunua gari
Yeah. Yeah.
ikaharibika, mkaekelea kwa mawe.
Yeah. Iko tu kwa garage imekaa. Iko tu kwa garage imekaa,
Imekaa tu garage, yani imekwama huko.
Imekwama.
Na wewe huoni kuna something wrong somewhere? Huoni hiyo? Wewe unafanya kazi gani?
Saa hizi sifanyi kazi ya homestaying mom.
Ufanyi kazi, unakaa tu.
Yeah.
Na uko na kazi kubwa. Uko na kazi kubwa ulimwengu wa rohoni, lakini ilikamatwa. Ukikuja hapa, hiyo kazi itafunguliwa.
Amen.
Maisha yako yatafunguliwa.
Amen.
Maisha ya mzee itafunguliwa. Na utashangaa vile Yesu atawainua.
Amen. Amen.
Mwache kukaa mahali pamoja. Kuna spirit ulikuwa umesukumiwa ya kutosheka na kidogo ulicho nacho. Zingine ni roho. Wakati unaona unatosheka pale chini, ingine ni mapepo, ni maroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmea hiyo roho kwa jina la Yesu na useme nataka kusonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Nipe hiyo mic ingine. Hivyo basi jitolee kwa Bwana kuanzia leo. Hiyo roho iliyosimama na kuzuia kuinuliwa iondoke.
In Jesus' name.
Huyu ni your real mom, ana mama wa mzee.
Mama wa mzee.
Mama wa mzee anakupenda.
Yeah.
Wewe na yeye nani ashaikuja hapa kwanza?
Si ni mara ya kwanza kuja, si wote wako.
Nyinyi wote kuna kuinuliwa na kuna kubarikiwa.
Yeah.
Ni nyinyi mjitolee tu kwa Bwana. Yesu afungue njia zenu na ajitukuze kwa maisha yenu.
Amen. Amen.
Amen. Basi nimeongea hivyo kwa sababu naona baraka nyingi sana mbele zako, lakini shetani alikuwa amejiinua. Lakini ukimwamini Mungu moja kwa moja utaanza kuona mabadiliko kwa maisha yako. Maana mara nyingi mzee wako huwa akipata pesa nyingi, shida zinatokea, shida za ugonjwa huku, sijui shida gani, ile pesa anatumia hivyo inaisha. Sijui kama iko hivyo.
Yeah, ni ukweli.
Iko hivyo. Kuna wakati mlifikiria kununua shamba na ikakuaje?
Yeah. Hatukuweza kumanage.
Hamukuweza kumanage. Mambo ikatokea, mkaachana na hiyo.
Yeah.
Basi kuanzia leo kama utasimamia Mungu hapa, utashangaa vile Yesu atajitukuza kwako, maana hizo vifungo vyote vitaondoka.
Amen.
Mama anaishi nyumbani ama huko Nairobi?
Ako Nairobi tu.
Mko huku. Shamba hamuna nyumbani.
Hapana.
Ni kadogo.
Yeah.
Mnafinyana, mnapigana. Yaani watu kule, si ndio? Kuna kuinuliwa, mtapata shamba kubwa na Yesu atawainua.
Amen.
Lakini ukishaokoka na kufuata njia za Mungu katika roho na kweli, maana ukitangulia mzee atakuja.
Amen.
Ukiongopa mzee hatakombolewa. Anaenda kanisa wapi?
Yes, aendi kanisa.
Aendi kanisa.
Aendi.
Leo nilikuwa nafundisha Mutongoi TV vile shetani amekamata watu na kuwazuia kuingia kwa kanisa. Kila siku ya Sunday ukisikia kufinyiliwa kuingia kanisa, ujue ni shetani, ujue ni mapepo, ni maroho. Basi chukua imani, chukua hatua ya imani kwa matendo, enda kwa nyumba ya Bwana na utamshinda shetani. Sema amen. Ya, watu wengi wanakaa kwa nyumba tu. Wakristo 30% ndio wako serious tu na kutafuta Mungu. 70% wengi wanakaa kwa nyumba tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wanajitanisha na Ukristo. They are not serious kutafuta Bwana. Hivyo basi mtu akiwa serious, Yesu atafungua njia zake, utaondolewa kwa mateso na Mungu atatenda makuu kwako. Amen. Hawa ulikuwa naenda wapi?
Nilikuwa naenda Catholic.
Oh.
Yeah.
Jitolee tu kwa Yesu kuanzia leo. Uokoke, ufuate njia za Mungu kwa roho na kweli, uone vile Mungu atatenda kwako. God bless you. Haya, mama unaitwa nani?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Mimi nimeokoka kwa majina, mimi naitwa Margaret Kemunto Tinega.
Amen.
Sasa huyu ndio mtoto wangu wa kijana wangu wa pili.
Ndio.
Sasa nimeona wacha tukuje tu hapa tuone kama Mungu atatufunguliza vijana wengine wapate kazi.
Ndio.
Kuna wengine wakifika walikuwa wa university, wakifika katikati ya mtoto na akifika ameacha mwaka moja na nusu anawacha shule. Sasa
Nauliza hivi, hawa watoto umewalelea kwa kanisa,
nilikuwa nawalea kwa kanisa, lakini ni vile nilienda nyumbani kukuta nikapata kila mtoto amesambaratishika, ndio nikarudi.
wamesarabatika, hakuna mtu wa kuwaelekeza kwa kanisa.
Ndio hakuna.
Yeah. Hapo ndipo shetani alipata nafasi akawakamata.
Oh.
Yeah.
Sasa.
Lakini we ukitangulia kuingia kwa nyumba ya Mungu kutafuta Yesu, na wewe utamuona akifungua watoto wako.
Oh.
Amen.
Amen.
Yesu anaweza fungua pia baraka zako. Unaishi nyumbani?
Mimi nimekuja tu hapa juu ya watoto wangu. Kuna hiyo gari ilikuwa imeleta shida kwa kijana mkubwa huyu alikuwa Kenyatta University, yaani Kenyatta KMTC.
Yes.
Sasa vile nilikuja tu hapa nikasema siwezi enda nyumbani niache watoto wakipotea. Sasa ndio ikabidi nikakaa tu hapa. Hiyo gari nikatoa kwa kijana mkubwa nikaleta sasa kwa kijana huyu wa pili, ndio sasa nione vile itakuwa. Vile nileta kwa hiyo gari kwa huyu kijana wa pili, sasa nikaweka hiyo gari, na huyu kijana alikuwa vile aliwacha shule hiyo KMTC, alikuwa amemaliza, alikuwa amebakisha mwaka moja na nusu, akakachanganyikiwa. Vile alichanganyikiwa, lakini siku hizi ako afadhali. Ndio nataka Mungu amsaidie arudi shule, na huyu mwingine watatu na yeye arudi shule juu wote walijifaa. Sasa niko na vijana wawili wako university. Sasa huyu ndiye nataka awaongoze tena awaombee. Huyu mwingine nataka huyu
Hivyo basi tutakueleza vile utafanya watoto wako wakombolewe na Mungu atende pia kwako. Sawa? Baba wa watoto wako wapi?
sawa. Baba ya watoto ako nyumbani.
Ako nyumbani. Kuna kufunguliwa kwake pia. Amen.
Amen.
Jitolee tu kwa Yesu uone vile atafungua watoto wako, basi utaelekezwa vile utaona watumishi wa Mungu na Mungu atatenda kwenu.
Amen.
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 God bless you. Simama hapo tu. Ehe, naitwa nani?
Praise God.
Amen.
Praise God once more.
Amen.
Kwa majina naitwa Hilda Mumo. Naishi mtaa wa Pipeline. Nimealikwa huku na rafiki yangu
Basi ungetaka Yesu afanye nini?
anifungulie milango kwa maisha yangu, na pia sina kuponya mtoto wangu na mtoto akapata na kutembea.
Yeah. Amen. Mtoto ako wapi?
Huyu
Ndio mgonjwa. Ana shida gani?
amekuwa akingonjeka kila mara, alikuwa akigojeka gojeka tu kila mara, but saizi angojeki, but amedelay sana.
Yeah? Yeah.
Anastahili kuwa anatembea but hatembei.
Atembei. Unaamini anaweza tembea? Unaamini?
Yeah.
Kuna laana, kuna vifungo vimekuwa vikifuata mtoto, lakini ukimwamini Yesu atatembea, atafunguliwa na Mungu atajitukuza kwa ajili ya mtoto. Amen.
Amen.
Babake ako wapi?
Sijui.
Hujui ako wapi? Kuna ukombozi. Shetani ndiye aliwatenganisha, ndiye alizuia, aliweka bodari katikati yenu, lakini Yesu ana uwezo wa kutenda. Nani ana shida ya mikono? Inaganda, mkono unauma, unaganda. Ni nani?
Mamangu
Tangu lini?
amekaa sana, ako nyumbani.
Ako wapi? Kuna mganga aliletwa kwa hiyo boma. Nyumbani ni wapi?
Machakos Sakala.
Kuna mganga aliletwa kwa hiyo boma na wazazi waliotangulia. Alikuwa amekuja juu ya shida gani? Alikuja juu ya shida gani?
Familia yetu ilikuwa inateseka sana.
Ilikuwa na shida. Na alipokuja muliona tofauti ama shida ilizidi?
Hapo nilikuwa mtoto mdogo.
Oh, lakini hata sasa huoni mambo ikienda vizuri.
Iko vizuri.
Yeah. Mganga yeyote anapokanyanga kwa boma anapanda madhabahu ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Na wale watoto wanaanza kuhangaika wakiwa wakubwa. Maana mganga akikuja ni mti umepandwa, unaanza kukua. Ule mti ufikia mahali unatoa matunda. Matunda ni mahangaiko, mateso, shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naamini Yesu atatenda. Sema amen. Hivyo basi, inueni mikono yenu mbele za Bwana. Semeni Bwana Yesu, inueni mikono yenu. Semeni Bwana Yesu. Inua mikono yako. Sema Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa.
Bwana Yesu, naja mbele, samehe dhambi,
Futa jina langu katika kitabu cha mauti.
futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele.
Andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. Amen.
Amen.
Baba, nakushukuru, nasema asante kwa ajili ya wapendwa na wakabidhi mikono mwako. Naenda kuharibu kazi yote shetani katika jina la Yesu. Naomba Bwana ukatende kwa ajili ya kila moja. Nikiharibu kila kazi yote ya giza katika jina la Yesu. Kila mapepo, majini, maroho machafu yote yalikuwa yamechinua kinyume nao, na yateketeza kwa moto katika jina la Yesu. Metamko ulinzi, metamko ukombozi kwa ajili ya familia zao katika jina la Yesu. Asante Bwana, kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. Tayari Yesu ametenda kwa Sunday 3, 4, Sunday 7 hivi. Kama utajitolea kuingia hapa, utaona Mungu. Amen. Mtaona Yesu akifungua njia zenu. Sema amen. Na baraka zenu mkiregeshewa. God bless you. Hivyo basi tayari Yesu ametenda kwa ajili ya kila moja katika nyumba ya Bwana. Sema amen. Haleluya. Yeah. Ehe. Utaki hiyo. Ehe. Alipata kazi. Alifanya muda gani? Alifanya kwa muda gani? Alifanya kwa muda gani hiyo kazi? Wiki moja. Na unakujanga kanisa na yeye tangu kazi ishe, lakini akipata anapotea. Akipata kazi anaenda, ikiisha anarudi. Sawa, mwambie akuje. Ati hapana. Mwambie akuje. Hivyo basi tayari Yesu ametenda. Oh, nikuombee Biblia. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Biblia. Baba, nakushukuru kwa ajili ya Biblia, naitakasa kwa damu Yesu. Metabiria moto, nguvu zako zikatawale. Kila maangano ya shetani inaweza kuimeandamanishwa nayo, imevunja kwa damu Yesu. Metabiria moto na tabiria Roho Mtakatifu akatawale. Atakayesoma ya maandiko akafunguliwe, akakombolewe na kweguru, na akayaelewe yale maandiko kwa wingi katika jina la Yesu. Na tabiria ufunuo wa Roho Mtakatifu kwa haya maandiko yote, nguvu zako zikatawale kwa atakayesoma. Asante Bwana, kwa jina la Yesu naomba na kuamini. Amen. God bless you. Ulipata kazi. Huyo anaogopa mic. Na kama mumtaki watu wasikie, usikuje hapa. Kama hutaki watu wasikie ushuhuda, don't come here. Umesikia nimekukemea. Sitaki mtu anafanya mic hivi, maana unakuja usaidike. Si ni kweli? Haya, ulipata kazi siku ngapi?
Nilipata kazi. Nilifanya wiki 2.
Wiki mbili.
Yeah.
Na hiyo wiki ya kwanza ulikuja kanisa au kuja? Ya pili ulipopoteza kazi ulikuja?
Hii ni Sunday ya 3.
Ya tatu ndio ulikuja. Ya pili ukuja, ya kwanza na ya pili.
Na hii leo ni leo.
Ya tatu wakati kazi iliisha, sasa umekuja.
Yeah.
Umeleta fungu la 10.
Sijafanikiwa kupata.
Sasa hujapewa mshahara. Pokea kazi yako. Na hata ukipata kazi, tafuta nafasi ya kuingia kwa kanisa. Evening service, kesha tuko hapa.
Usikuja hapa juu ya muujiza wa kazi peke yake, kuja kwa ajili ya Yesu na Yesu atatenda. Amen. Kazi ingine utakaopata, tafuta. Ulikuwa unatoka saa ngapi?
Saa 11 sharp.
Saa 11 sharp. Kwa hivyo saa 12 ungekuwa hapa ukimshukuru Mungu, lakini hata hukuonekana kwa nyumba ya Mungu mpaka siku ile kazi iliisha. Sasa umerudi, jitolee sasa. Amen. Na Mungu atakubariki. Sawa, hiyo ndio ulikuwa nakataa wakisikia, na ni mzuri, iko sawa, ni ushuhuda. Kuna ingine sasa, hiyo lazima wasikie. Aya.
Nilimsukuma aende kwa Abraham.
Yeah. Oh.
Sasa ndio nilikuwa nataka nimwambie Mungu amfungue apate hiyo.
Oh.
Lakini amekubali.
Atapata kazi, nimemwelekeza vile atafanya. Akipata kazi asitoe Mungu wake kwa nyumba ya Mungu, na Mungu atamuinua. Sawa? God bless you. Hivyo basi tayari Yesu ametenda kwa huyo na Mungu amejitukuza kwa kila mmoja wetu. Sema amen. Siku ya leo ni ya kipekee, si ya kawaida. Sio kama mtu anaona siku ikiwa ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ana kansa, uko na kansa, ulitajiwa kansa, ulitajiwa high blood pressure, ulitajiwa, kama ulitajiwa high blood pressure, kuja unisalimie, kuja unisalimie. Hiyo takataka iondoke kwa maisha yako kwa salamu tu. High blood pressure itoke kwa maisha yako na Mungu atende. Receive your healing now in Jesus name. Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji wako in the name of Jesus. Receive your healing now in the name of Jesus. Pokea uponyaji wako. Yesu na akakuponye. Yesu akafungue njia zako. Hii nyumba ina asha wawili tu. Asha ni wawili tu. Yeah? Ushers only two. Oh, kuna mwingine. Where are the rest? Ushers. Wakati wote hata kama mnaona hakuna kazi nyingi mnakuwa hapa. Sema amen. Kazi ya Mungu haishi na haipungui. Haya, toa. Toa pressure. Toa pressure. Natamka kufunguliwa na kuwekwa undada in Jesus name. Total deliverance. Uko huru sasa. You are free now in Jesus name. Total deliverance. Amka ukakae. Mpeleke akae. Hallelujah. Sema hallelujah. Sema Bwana Yesu. Hallelujah. You are great. Unaweza yote. Unaweza fungua. Wale wote wamekanyanga hapa hawatatajwa pressure tena. Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninataka ushuhuda. Msiende mkapimwa tena ukanyamazia. Ni vizuri kuleta ushuhuda. Pressure. Tumekataa pressure. Toka. Pressure. Toka. Toka kwa maisha yake. Pressure. Get out now. Kila roho inayojiita pressure, toka kwa anga yake. Toka kwa maisha yake. Hautoki? Hutaki kutoka? Unatakaje? Hutaki kutoka? Ulipita wapi? Ulipita wapi? Ulipita wapi? Kwa mzee. Ukashika huyo. Haya, toka. Toka kwa mzee. Toka kwa undada. Kila roho inayojiita pressure, fire is upon you now. Chomeka ukiondoka. Achilia maisha yake. Achilia baraka zake. Natamka kufunguliwa na kuwekwa huru. In Jesus name, total deliverance. You are free now. Nisalimie sasa. Pressure imeenda. You don't have pressure kuanzia leo. Pressure na itoke in Jesus name. Pressure itoke.
Waliotajiwa, hata wewe ulitajiwa. Mzazi. Haya, mzazi na apone kwa jina la Yesu. Mzazi ama ni wewe? Hai, nisalimie. Pressure toka kwa maisha yake, toka kwa anga yake, in the name of Jesus. Total deliverance. You are free. Haya, nisalimie. Sema pressure toka kwa maisha yake kuanzia sasa, in Jesus name. You are free now. Nisalimie sasa. Hakuna kung'ang'ana hapa. Nimetamka kufunguliwa in Jesus name. Total deliverance. You are free now. You are free from pressure in Jesus name. Oh, umetoa sadaka. God bless you. Haya, mwingine. Pressure, pressure. Yako ni pressure. Yeah?
Kuna mwanamke anauzanga wanawake wananisumbua pale kwa nyumba yangu.
Oh, alitoka kwako sasa ako kwa nyumba.
Haya,
Anakugojea.
wanawake wanakuja kunisumbua huko nje. Wananisumbua tena sana.
Huko nje.
Ndio, wanaweka nguvu kwa mwili wanaanza.
Wanakuongelesha.
Ndio. Nataka nifanye mapenzi na wao.
Yeah?
Wanafanya nifanye mapenzi na wao. Ndio.
Oh.
Ndio.
Cha lazima.
Ndio.
Muamini Yesu. Hiyo ni mapepo, si wanawake, ni mapepo tu inakuandama.
Ndio.
Yeah?
Ndio.
Yeah?
Lakini bado wako.
Kwa hivyo wako wamezoea ukioa
Wako tu. Wamezoea, wanakuanga wakifanya kazi hapo chini.
hapo mahali unaishi.
Unaishi hapo chini. Kwa hoteli.
Kwa hoteli.
Ndio.
So unakula hapo ama?
Na kwa nyumba tu na wanaanza kucheza cheza na mimi.
Nauliza kama huwa unakula hapo.
Hapana, sikulangi.
Oh.
Lakini wananichukuanga nikiwa hapo juu kwa nyumba.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya ndugu, natamka kufunguliwa, namtenganisha kila maroho, mapepo na majini. Toka kwa maisha yake, toka kwa anga yake, kila roho ya kuchanganyikiwa. Fight upon you now in the name of Jesus. Total deliverance. Amen. Haya, sukari, kuja nisalimie walio na sukari.
Nashindwa na kupumua. Sasa nilienda hosi nikaambiwa niko na growth ya mapua.
Nani? Nani? Wewe.
Mimi.
Ati una shida ya kupumua?
Nilikuwa nashindwa na kupumua. Sasa venye nilienda hosi nikaambiwa niko na growth ya mapua.
Au uko na growth? Hiyo growth itoke kuanzia leo na iyeyuke in Jesus name. Amen. Oh, pressure mzazi amepona. Haya, sukari kuja. Ulitajiwa sukari kwa mwili wako ama kwa mzazi? Nataka nikusalimie tu, ama mtoto wako, pokea uponyaji. Sukari kwa mzazi amepona.
Kwa msasa.
Mwingine kuja haraka, kuja haraka ndio namalizia na hiyo. Mzazi amepona. Amepona. Nimetamka uponyaji. Receive healing now. Mzazi amepona in the name of Jesus. Answers. Hiyo imeenda. Hiyo ni kidogo. Pressure amepona tayari.
Sistangu sukari na
Sukari nimetamka uponyaji in Jesus name.
Sasa pole.
Mzazi amepona kwa jina la Yesu. Mzazi amepona in Jesus name. Ushuhuda Sunday. Hao watu wote na wataka kwa ushuhuda Sunday. Mzazi amepona.
mzazi.
Mzazi amepona kwa jina la Yesu.
Arthritis.
Arthritis zinakusumbua tangu lini?
Kitambo.
Yeah? Kitambo. Haya, nisalimie tu. Arthritis zitoke kwa maisha ya mama kuanzia leo in Jesus name. Pokea afya kwa jina la Yesu. Mzazi amepona kwa jina la Yesu.
Growth. Growth.
Dorothy ni nani? Oh, growth nimeyusha kwa moto na ikatoke kwa maisha yake in Jesus name. Amen. Mzazi na apone kwa jina la Yesu.
Mzazi pressure.
Mzazi pressure na apone kuanzia leo, na arthritis amepona kwa jina la Yesu. Mzazi na kapone kwa jina la Yesu.
Arthritis mzazi.
Mzazi arthritis na apone kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuchanganyikiwa. Wewe kuja hapa. Kuchanganyikiwa. Unachanganyikiwa? Yeah. Ama uko sawa? Ama anakuonea? Anakuonea? Yeah? Yeah? Oh, anakuonea. Haya, salimia watu. Kwambie Bwana Yesu asifiwe. Ndukethia ando. Kwambie Bwana Yesu asifiwe. Toka kuchanganyikiwa. Toka kuchanganyikiwa. Uko mateka. Moto unawaka kwa kichwa yake, kwa mwili wake. Toka kwa anga yake. Toka kwa maisha yake. Natamka kufunguliwa na kuwekwa sasa. Kila roho inayojiitanisha kuchanganyikiwa na itaketeza kwa moto. Nimetamka ukombozi in Jesus name. Total deliverance. Amen. Leta mkono. We, leta mkono. Sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, naja mbele zako. Nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu katika kitabu cha mauti. Andika jina langu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kitabu cha uzima wa milele. Amen. Umefunguliwa. Huyu msichana alikuwa mbaya sana. Tulipatanga siku moja kwa boma yao, amefungwa. Amefungwa kamba. Bwana Yesu asifiwe sana. Akifanya vituko. Babake akimchapa, nikamwambia hapana, usichape yeye, si yeye, ni mapepo. Sema amen. Nakumbuka siku hiyo. Na kama amefika hapa, Yesu atamkomboa na atamhuru kabisa. You are free now. Enda ukae. Mwingine kuja. Yeah.
Kwa bibi yangu.
Yeah.
Anza kwa bibi yangu.
Answers amepona kwa jina la Yesu.
Babangu figo.
Mama yako, babako, figo, nimetamka uponyaji wake in Jesus name.
Babangu figo. Ni answers na shosho yangu.
We answers. Alirudi. Mlirudiana ama bado? Unampa time lakini murudiane. Unaona vile alikuwa anakufuata akinyenyekea. Sawa? Haya, answers ipone na afunguliwe kwa jina la Yesu.
Answers kwa mzee.
Answers kwa mzee na apone kwa jina la Yesu. Apone kabisa. Ehe.
Mimi ni miguu inawasha chini mahali nafanya kazi mpaka nashindwa kulala, alafu mzazi
Hiyo miguu iwake moto zaidi, hayo madhabahu yakavunjike. Iwake moto. Utaki kiwaka. Utaki wake. We ni nani? We unamtesa.
nilimfunga.
Ulifunga ye?
Nilimfunga kabisa.
Ulifunga miguu?
Kabisa, ako hapo kwangu milele. Nilimfunga kabisa.
We ni nani?
Nilimfunga huyu.
We ni nani?
Nilimfunga.
We ni nani? Unajidai umemfunga. We ni nani? Jitambulishe. Moto uko juu yako, moto uko juu yako. Navunja kila vifungo, kila maroho, kila mikataba. Chomeka ukiondoka. We ni nani? We nani?
Unajua vile ananifanyanga kazi vizuri wewe. Unajua mimi nilifunga tu Aisha.
Oh, ni bosi yake.
Nilifunga kabisa.
Ulifunga kazi ya huyo?
Ananifanyia kazi vizuri sana. Lakini namlipa vibaya na nilimfunga kabisa.
Unamulipa kidogo.
Hapo hapo kwangu kabisa.
Ako na nyota yake. Unatumia nyota yake.
Nafanya nayo na nafanya na nyota yake kabisa.
Nyota yake ukamwandika ukajua ako na nyota.
Kabisa. Kabisa. Kabisa.
Sasa ukamkamata.
Kabisa.
Anafanya kazi gani huyo?
Kazi ya nyumba.
Kazi ya nyumba.
Ananifanyia kazi vizuri sana. Ni faithful.